إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni hakika kuwa tuko kwenye Ijumaa ya 28 mwezi wa kwanza Muharram mwaka 1444 Hijria, sawa na 26 mwezi wa 8 mwaka 2022 Miladia, tukiwa kwenye silsila ya hutuba zetu, ambao silsila ya hutuba zetu hii naweza kusema ni sehemu ya pili katika silsila ya hutuba tulizozianza upande wa mama, kivuli cha maudhui, risala kwa vijana ambao hamnazo sana. Risala kwa vijana ambao hamnazo sana. Kwa nini khutba kwa inwani hii? Tumezihusisha hizi khutba tujue haki za wazazi wawili, haki ya mama, baba, mali ya mtoto kusurufiwa na wazazi, sharia imepaswa kwenye mambo gani? Nimehusisha haya kwenye khutba hizi za silsila ili tufahamu, hususwa vijana haswa na watu wote ama, kwa sababu sote ambao ni wazee, ambao ni vinyanya, ambao ni kina mama, kina baba, kina dada, vijibarobaro, sote tumezaliwa na kila mmoja ana mama na ana baba. Wajua haki zao. Nimeyahusisha haya maudhui kwa malengo, na malengo niliyohusishia maudhui haya malengo mema. Ma uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, kwa sababu kuna wanaopeleka hukuki fulani mbele zaidi kuliko haki za mama, zaidi kuliko haki za baba na mengineyo. Wallahi ndugu zanguni katika imani, lau ataambiwa mwana, sikilizeni sana, lau ataambiwa mwana jambo gani unalitamani hivi sasa, haki ulama wetu wa asri tulionao wasema, atatamani kama kuna uwezekano wa kaburi la mama atoke kaburini ili amombe samaha, kama yawezekana, msipochoe maneno, kama yawezekana. Lakini yawezekana hilo? Haliwezekani. Lakini leo itawezekana, ni uende untake mamako kwa sasa radhi na msamaha, na haliwezekani tena. Waislamu watukufu, sehemu ya pili kwenye khutba yetu ya leo, kwenye risala kwa vijana ambao hamnazo sana, kwa kuwa hamnazo.
Kwa wazazi hawajali, kwa wazazi. Lakini elewa, mama ni mama. Ulama wetu wanatuambia hata kama ni Yahudi ni mama, hata kama ni Mkristo ni mama, hata kama ni Majusi mwenye kuabudu moto ni mama, hata kama ni mushrika ni mama. Wote hawa niliowataja ni kina mama. Kina mama kwa nadharia ya sharia yasemaje? Kina mama ni neema kubwa sana. Jambo la umama lina mizani gani? Amrul umuma, jambo la umama ni kitu kizuri sana kisichokuwa na badali, kisichokadirika kwa thamani. Huwezi kutia thamani ya mama. Waarabu wetu wasema, wala yastati'u wahidun minna an yarudda ma qad kaddamathu lana min jamilin wa hubbin wa hananin wa atai. Hawezi yoyote katika sisi kuregesha kilichofanywa tulichochendewa na kina mama kutokamana na mazuri, mapenzi, kite cha mahaba na utoaji wa kutupa sisi. Waarabu wanasemaje? Yaqulu al-arab raddul jamili lilummi amrun sa'bun la yumkinu itmamuhu ala akmali wajhin, kuregesha uzuri kwa mama ni jambo zito sana, haliwezekani kwa mtu kulitimiza kwa njia ilo kamili sana. Mama ni nani? Eleweni ndugu zanguni, na twaweza tusimalize khutba, lakini nataka tu uelewe ya kwamba ni ipi pepo yako na sababu gani ya wewe kuipata pepo, na iko njia ya kuitaka pepo bila ya pepo hii. Hili ndilo kusudio, kwa sababu ni wengi wetu wanawake wako mbele kuliko kina mama. Mke wako umemweka mbele kuliko mamako, na ni mifano chungu mzima, lakini tuiache silsila ya khutba kwanza itupe miongozo na miangaza. Mama ni nani? Mama ni miujiza mikubwa ambao Mwenyezi Mungu amewapa viumbe. Mama ni miujiza mikubwa ambao Mwenyezi Mungu amewapa viumbe. Sasa mamako ni miujiza mikubwa alokupa wewe Mungu wako. Na ni nani? Wahiya man wudhi'at jannatu tahta aqdamiha, ni yule ambaye pepo zimewekwa chini ya nyayo zao. Sasa kimimi sijaona pa kuitafuta pepo zaidi ya kuchanguliza pepo iliyoko chini ya mamangu, wala sijaona kutoka kwenda kutafuta pepo pahala popote kaiyata pepo iliyoko chini ya nyayo za mama yangu. Nieleweni vizuri sana. La rahata fi dunya duna ibtisamatiha, hakuna raha duniani bila kutabasamu kwa mama. Wala aljannata fil akhirati inda ghadhabiha, hakuna pepo akhira wakati wa kukasirika kwa mama. Mama akikukasirikia, toka uende utakapo kuitafuta pepo, huipaji pepo. Haya ni maneno ya waheshimiwa wanavyoni. Yaqulu ulamau asrina, wanavyoni wa zama zetu wasema, al-ummu hiya nab'ul hayati, mama ndiyo matimbuko ya uhai. Wewe usingepata uhai kama si sababu ya mamako. Mungu ndiye alikuleta na Mungu huleta kila jambo kwa sababu. Mke wako mpendaye mpaka ukansifu mke wangu kama mwezi, na pengine hakufanana hata na korosho, lakini wewe uko nsifu mke wangu kizuri kama mwezi. Kama nyawe hakukuzaa ungelimpata kana mamako hakukuzaa ungempata mwanamke kama mwezi? Mafhumu? Intabih. Wa hiya shamsu allati tuniru hayatana, mama ni jua ambalo Hutia nuru maisha yetu, uhai wetu. Wa hiya nuru alladhi yudhiu tariqatana au tariqana fi dhulumati alhayat, ni nuru ambayo wa huwa nuru alladhi yudhiu tariqana fi dhulumati alhayat, ni nuru ambayo hutia miangaza barabara yetu kwenye giza nyingi la uhai. Penye giza mama ndio hututilia nuru tukaiona barabara. Wanazuoni wanasema al-ummu hiya al-maladhu al-aminu, mama ndiyo kinga ya amani, walhisnu al-mani'u, na ndiyo ngome ya kuzuia, alladhi yakhtabi'u fihi al-abna'u, ambao hujificha kwenye ngome hiyo vijana, mahma balaghu min al-umri, namna watakavyofikia katika umri. Wahia, naye mama, hiya untha waladat tiflan au akthara, ni mwanamke aliozaa mtoto mmoja ama ziada. Mama, ulama wasema, ni mwanamke anayetekeleza doria kubwa sana, ambao yafunga doria hiyo mafungamano ya umama kwa watoto wake. Kwa nini mama akaitwa mama? Sikilizeni muitakao pepo bila mama, pepo gani muzitakazo? Nataka muelewe vizuri, kwa sababu akili ziko makini. Kwa nini mama aliitwa mama? Wewe humwicha mamako ma ma ma. Kwa nini mamako aliitwa hii mama? Na tunataka kwa Kiarabu wenyewe walivyosema, lima summiya al-ummu umma. Kwa nini mama akaitwa mama? Lielewe, lianna al-umma ma'wa al-walad, kwa sababu mama ndiyo mashukio ya mwana, wa mafzauhu, na ndiyo makimbilio yake. Hushuki popote bila mamako, na utatizika popote utashuka kwa mamako. Hukimbilii popote kwenye baba iliko lako, utamkimbilia mamako, ndio makimbilio. Famaskanul walad huwa ummuhu, maskani ya mwana mamake. Wa masiruhu hiya, na maregeleo ya mwana yeye mama. Tungadharau mamama leo na kutoa mafatwa ya kutaka pepo bila mama, mkataka pepo kwa sababu zenu nyinyi zisizoingia akilini kabisa, kwa kuchanguliza lisilofaa kuchangulizwa. Ziateni vitabu vyetu vya sharia vitupe mielekeo ya sharia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kulithibitisha hilo 8 Suratul Qari'a kutuonyesha fiqhul Qur'an, fikihi ya Qur'ani, ya kwamba kwa kweli yakubali kwamba mama ameitwa mama kwa kuwa ndio mashukio ya mwana, na mama ameitwa mama kwa sababu ndilo kimbilio la mwana. Utakimbilia wapi pengine? Pawe mpakukimbilia upache hifadhi, uwe umembiria mamako. Intabi, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu. Hapa tunataka kuona fikhi ya Qur'ani ya kukubali maana ya mama kwamba kuwa mashukio ya mwana na ni makimbilio yake. Ama yule ambaye mizani yake ya amali, mizani zake za amali, amali zake zinapotiwa katika mizani, kwa sababu ni mizani ni moja tu, mawazin ni makadirio ya matendo mengi. Mwenyezi Mungu akaleta tabiri hiyo, yule ambaye mizani ya amali yake imekuwa hafifu, basi aliposema fa ummuhu hawiya, maskanuhu wa masiruhu, mafhum, maskani yake na marejeo yake, naru jahannam, ni katika moto wa jahannam. Yahwi fi ka'riha, ataporomoka kwenye kina chake. Fanaru jahannama, moto wa jahannam, Tuwi haulai lmujrimin, nkama kwamba utawapokea na kuambatana na mujrimina hawa, kama yawil auladu ila ummihim, kama jinsi watoto wanavyorudi na kukambachiana na mama zao. Watadhumuhum ilaiha, au kama tadhumu lummu laulada ilaiha. Ndipo angalia katika ufahamu wa kutufahamisha sisi kwamba kuwa mama ni marejeo. Kuna mama huitwa ummul bashar. Man hiya ummul bashar? Hawa. Kwa sababu sisi asili yetu sote sisi vana twarudi kwa Hawa mama. Ukiambiwa ummul khabaithi, mama wa mambo machafu, utaambiwa ni nchindi, pombe. Kwa nini? Kwa sababu machafu yote, zina, uliwati, upuzi mwingine wote huja ukatimbuka baada ya kuwa wewe chakari. Ummul khabaith. Ummur raas, mama wa kitwa, waambiwa bongo, ndio mambo yote hurudi hapo. Ummul qura, Makkatul Mukarrama, namna zote za ibada zetu sisi zimerudi kutukua huko. Ummul kitab, Suratul Fatiha, husomi chochote katika Qur'ani isipokuwa charegea kwa namna yoyote katika Suratul Fatiha. Ummul ummahatul kutub ni almasadirul asasiya almuhimma, vile vitabu vya kimisingi muhimu ambao masala mengi mpaka yarudi hapo. Mama ni nani? Mama ni yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alisema tena kwenye mengi, lakini ichukue aya hii. Ni yule ambaye amembeba mtoto wake, hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, yule alombeba mamake udhaifu kwa udhaifu juu ya udhaifu. Wafisaluhu fi amain, na ule mtoto kukata kunyonya kwake kwa miaka miwili. Yote hayo yakumbuke wewe itakao pepo kwa kitwa chako kibovu, yakumbuke hayo. Anishkurli, ni kwamba yote nimekufanyia unishukuru mimi. Waliwalidaika, na uwashukuru wazazi wako wawili. Ilayya almasir, kwangu mimi ndio marejeo. Luqmani 14. Lakini hebu itazame hii aya kwa mazingatio. Angalia amesemaje? Hamalathu ummuhu, kwanza ametaja ummu, shuf, hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain anishkurli waliwalidayka. Hapo kisha kantaja wazazi wawili, lakini kwanza kamuhusisha kumtaja mama peke yake. Wa qawluhu fi surati al-Ahqaf 15, hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan, biman kambeba yeye mamake kwa kukusudia ile mimba nilobebwa mimi na kubebwa wewe. Kurhan mashaqqatan wa wada'athu kurhan wa wada'athu ta'ban, mashaqqatan wa ta'ba. Sasa suala ni hili, tunalo Waislamu watukufu, tunalo la kumlipa mama kwa tunalolitenda jema? Liko jema walitenda wewe, jema hilo laweza kuhesabika kwamba kuwa umenilipa mama? Abadan. Tusijifanye hamnazo kwa mama zetu kwa kutaka pepo bila pepo za mama. Mumenielewa? Eleweni zaidi. Mshairi asema, na mshairi hapa namkusudia al-Imamu Shafi'i kwa sababu pia alikuwa ni hodari kwa mashairi, mashairi mazuri ambapo hao mashairi unaweza kuyaozesha hata kwenye aya za Qur'ani na hadithi za Mtume. Si mashairi tu za mwimbaji wowote, kama mashairi wengi huimba. Na Suratu Shuara inasema washuarau yattabi'uhumul ghawun. Tunakusudia mashairi mazuri ambao mtu akinena waiona aya na mtu akitoa mashairi hao waiona hadithi za Mtume. Sikiliza Imamu Shafi: wa ati' abaka fa innahu rabbaka fi ahdi sighari wakhdha' li ummika wardhaha Fauququha ihda alkibari, mtui babako, hakika babako alikulea wewe toka zama za udogo, na mnyenyekee mamako na umridhishe. Kumuudhi mamako ni moja katika madhambi makubwa. Maarufu Rasafi, msikilize naye asema, aujabul wajibati ikramu ummi, la wajibu zaidi katika mambo ya wajibu, la wajibu zaidi katika mambo ya wajibu, ikramu ummi, ni kumkirimu mamangu, ni kumheshimu mamangu. Wewe mbwa kujitahidi mama afurahi japo kwa kuudhika wewe, mama apache japo kwa kukosa wewe. We uko tayari nichangulie kwa maafa yoyote, lakini kwa ulinzi wa kumlinda mamangu. Leo ukinchesa mamako kwa sababu mke wako, akitoka mwenye kunchesa huwezi kukunja kanzu utaka kunchechea mamako, kwa sababu ukikunja kanzu ataka kupigana kwa kuwa kuna mmoja amemvunja heshima mamako. Yeye mama ndiye atakurekebisha, mwanangu, la, usipigane kwa kunichechea mimi, kwa sababu asingefanya hivyo kama hakukuona wewe. Mvangapi wafelio, mvangapi wanaofeli kwenye majumba tu kwa sababu akina mama, na kisha huichangaza pepo itaka pepo. Inna ummi ahaqqu bil ikrami, hakika mamangu ndiye ahaki zaidi wa kupacha heshima yangu. Kwa nini? Hamalatni thaqlan wa min ba'di hamli, amenibeba mimi kwa uzito, na baada ya kunibeba mimi kwa mimba, ardhaatni ila awani fitami, kaninyonyesha mimi mpaka kwenye kipindi cha kukacha kunyonya, kwa sababu alfitam qat'u alwaladu ani ridha. Waraatni fi dhulumati llaili hatta, na akanilinda mimi akanihifadhi mimi katika giza la usiku mpaka tarakat naumaha, kaacha usingizi wake, liajli manami, kwa ajili ya usingizi wangu. Wewe ukimheshimu mke wako zaidi, siku atakaye kukorofisha aweze kukwambia sitaki ulale mto mmoja nami, shuka ngutini, ulale ngutini kana mwanapana, na ukashuka wewe. Na ukishuka, rafiki yangu, nieleweni vizuri, ukashuka ukalala kwenye floor, na wallahi mke wako mpendao akalala kwenye kitanda baada ya kukushusha wewe, akatoa na koromo usingizi wa hali ya juu. Mama hawezi kufumba. Leo amfadhilisha kijike chako kwa kundharau mamako, kisha uje unaambie mtu kama mimi Bahero, mimi naitaka pepo. Pepo gani? Mpepo wa ufuo wa Shindrambe au mpepo wa bori? Fa'tabiru, chieni akili na muzingatie vijana, muitakayo pepo na pepo iko majumbani. Nakumbuka bila sijalimaliza hili shair, kwenye sehemu ya kwanza ya mfumo huu risala kwa vijana ambao hamnazo sana, niliwapa kisa cha Abi Huraira tu kwenye visa vingi. Kipi? Abu Huraira ilikuwa asubuhi hutoka wenda zake kazini. Sikilizeni vizuri sana, na insha Allahu taala darasa ni maudhui mengine, lakini ninavyoona kwenye wakati unavyoenda na kwa umuhimu wa hiyo khutba, naweza kuiunganisha magharibi mpaka niimalize kwenye kile kikomo changu, kwa sababu kuna mengi ya muhimu nifao kuyaelewa na mufahao kuyaelewa ambao hatuyaelewi wengi wetu majukumu yetu kwa wazazi wetu. Abu Huraira hutoka wenda kazini. Sikiliza hapa tu, hatoki mpaka usimama kwanza. Kama mama uko kwa room ama uko kwenye ukumbi, akwambia assalamu alayki ya umma, amani iwe juu yako ewe mamangu, kama jinsi ulivyonilea toka nikiwa mdogo. Sma. Mama hunjibu wa alaika salam mwanangu, Kama ulivyonipa heshima mpaka hapa ni mzee. Haya, natoka. Akatoka ndo kazini. Sasa hapa tuchukue ufahamu mmoja. Angalia kutakiana amani mama na mwana na kujibizana namna hii. Amani iwe juu yangu mamangu ulivyonilea toka ni mdogo. Amani iwe juu yako mwanangu unaniheshimu mpaka hivi sasa ni mzee. Hutakiana amani mama na mwana, na wewe ndio kutafuta riziki za halali. Mwana huwa akitoka atakuwa na wasaa wa roho wa kiasi gani akuzifuatia zile shughuli zake, na atapata baraka ngapi za usahali afikie kwenye malengo, kwa sababu nimemwaga mamangu huko nyumbani, ana ridhaa kwenye kutoka kwangu. Mimi na wewe tuichangaza upepo kila katika kipembe cha dunia. Ukitoka humwaga mamako. Liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Kwa sababu ikiwa hutaki kuangusha masikizi ili uelewe yaliyoko, huwezi kuelewa hata ukaliona la haki ni hili, kwa sababu nkipofu na mato yako. Mafhumu? Chukua ufahamu, pengine pia niko mbali zaidi. Hebu nisonge mbele kidogo. Huyu alomwaga mamake wenda kutafuta cha halali, wakaombeana hivyo, waambiwa na akirudi hurudi kwa salamu, na mama akampokea, ave amepacha amekosa, lakini kupacha kwake ilikuwa ni furaha kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, lakini kukosa furaha hakuudhika mamangu wakati ninapotoka kwenda kufanya kazi. Pengine sisi huku kuringa na makaratasi kana ya tumbaku, huringa huku tukiringa huku, tukipanda ofisi hii tukipanda ofisi hii, tukarudi hapo hapo na makaratasi yakava sufuru ala shimal, tusijibiwe yasipokewe. Pengine wewe hata kumwaga mamako humwagi kutoka kwambia nenda kutafuta kibarua mamangu, dua yako na nakushukuru kunilea mpaka hapa kuweza kutoka kwenda kutafuta cha halali. Pengine hatufanyi haya. Namba 1. Namba 2, Abu Huraira kutoka kwenda kufanya kazi kumwaga mamake, matarajio yake ni nini? Ni matarajio hutoka hufa harudi tena, ama matarajio akipacha kibarua akimaliza kibarua kisha tarudi nyumbani? Kisha tarudi nyumbani. Kwa hivyo msafari ya hapa na hapa kutoka nenda kutafuta kazi ya halali mrudi, lakini haamini mpaka muage mamake kwa salamu. Allahu akbar. Wewe na mimi hatufanyi hivyo kwa kutoka kwako kwenda sokoni tu, na Abu Huraira alikuwa akifanya hivyo, lakini wewe hutoka pengine ukatoka na nchi hasa, ukatoka na nchi hasa, na ikawa si matarajio ya kurudi, pengine ukaketi miaka 3 miaka 5, mama hana taarifa yako. Nataka upeleleze tu kifikihi na upeleleze tu kinamna tunavyoelekezwa. Ehe, vipi hapa kweli? Huyu hutoka nyumbani wenda sokoni kwa kurudi, humwaga mama ili mama aridhike, akenda biashara yake kun fayakun, kwa sababu ridhaa za Mungu ziko kwenye kuridhika kwa wazazi wawili, kukasirika kwa Mungu kuko kwenye kukasirika kwa wazazi wawili. Kwa hivyo mzazi wako akikukasirikia, kuna pepo utakoipata. Mzazi wako akitotabasamu na wewe kwa sababu hukumpa ridhaa, huna cha kufaulu katika dunia wala katika akhira. Inna ummi, hakika mamangu, hiya allati khalaqatni, ndiye aliyeniumba mimi. Hakufanya shirki. Sikiliza maneno mbele. Ba'da rabbi, baada ya Mola wangu mlezi. Fasirtu ba'dha al-anami, mimi nikawa ni katika baadhi ya watu. Falahal hamdu ba'da hamdi ilahi, ana mamangu shukurani zangu baada ya shukurani zangu kumshukuru ilahi, kumshukuru Mungu wangu. Wala hashukuru, na mamangu ana shukurani fi madail ayami, kwenye masiku yangu yote. Ndivyo tunavyoambiwa kwenye sehemu yetu ya pili, usijifanye hamnazo. Risala kwa vijana ambao hamnazo sana kwa mama zao.
Laisa fi dunya min albahjati wassurur, hakuna duniani furaha yoyote na sururi, miqdara ma tahissu lummu binajahi waladiha, kwa kiasi anachohisi mama kufaulu kwa mwanawe. Mama ni mama, na huruma za mama si huruma za baba. Taka uelewe, ndiyo mama akachangulizwa mara tatu kwa jawabu ya Mtume, kisha ndiyo kuambiwa baba ndiyo ana haki wewe kumfanyia ihsani, baada ya kukaririwa hilo mara tatu kwa mama. Waislamu watukufu, vitabu vyetu vinatuambia mama ni mshumaa wenye baraka, hutoa miangaza kwenye usiku wa maisha kwa unyenyekevu na kwa upole na kwa faida. Umama ni hiba kubwa sana ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahusisha wanawake, na hakuna katika dunia mto yoyote atakaoutegemea mwana zaidi kuliko kutegemea upande wa mama. Hakuna mto utakaouona ni fahari kwako kuulalia kushinda kuweka kitwa chako kwenye paja la mamako. Wa mahma yafalu al-ab, namna atakavyofanya baba, fa innahu la yastati'u, hakika hawezi, an yaj'ala ibnahu rajulan, kumfanya mwanawe mwanamume, idh yajibu ala al-um, isipokuwa yampasa mama an ta'khudha nasibaha min dhalika, achukue fungu lake kwenye hilo. Baba hawezi lolote, huwezi hata kuntamba mwanao mara tatu wewe, lakini mama aweza kulifanya hilo zaidi ya mara tatu. Leo wamfadhilisha mke wako kuliko mamako, kisha itaka pepo. Pepo gani? Mpepo hawa wanavyopanda kwenye kito, ukapiga kelele, ukazungumza lugha ya Kihindi na Kihehe. Ama mpepo hii ambayo ni Jannatul Firdaus, waitaka pepo huntukua mamako, huna maisha mazuri na mke wangu, nimeoa kirembo hiki, basi sina raha nacho kwa sababu ya mamangu. Basi untukue mamako ni nzee, uende ukampeleke kwenye majumba kufungizwa wazee, achienda kulewa huko, kwa sababu wewe una kisinyavu kimoja umekiweka kwenye nyumba, wakiona nkizuri kuliko mamako. Ha, ndio sisi tubabaisha kama maduati kwa kuona baadhi yetu ya kwamba hupigana kwa kuitaka pepo na hapo hapo huivunda pepo. Mimi ninao habari iliyo sahihi ya aliyeshuhudia ya mtu kuntoa mamake kwa gari lake na mke wake, akaenda akampeleka katika hivyo vituo husika. Alipokwenda akaenda, mama ulia, mama ulia, wapata usingizi mamako akilia, jamani. Amwambia, asante sana mwanangu, asante sana mwanangu, hata ukisikia kwamba kuwa nimekufa, hata huna haja ya kuja kunitoa hapa, niate hapa hapa. Na naam, alikufa na mama akawa shausia, sitaki hata taarifa ifikie, mwache kuja kunimbiria mimi, sikukumbiria wewe. Na ni kweli mama zetu hawakutumbiria kwa namna yoyote itakavyokuwa, wakatulea kwa umaskini wao mpaka hivi tulivyo. Si kwamba kwa walikuwa matajiri, lakini wakajifunga kweli kweli. Leo jaza yako wewe humfadhilisha mke wako kuliko mamako. Ndipo nikasema risala kwa vijana ambao hamnazo sana. Ukimwona kijana huchangaza pepo itaka pepo na mamake hana taarifa, mjue huu ni kijana hamnazo, na mwajua maana hamnazo ni nini. Na nimetumia lugha hiyo hiyo ya wanaoketi kwenye machairi kula kuna kama kahawa na kwenye vituo kula mungoka. Ndo pepo pachikana kwa mungoka myambo. Astaghfirullah. Wentukue mamako itaka pepo. Hii inaitwa silatullah, na silatullahi ghalia. Hii ni bidhaa ya Mungu na bidhaa ya Mungu ni ghali.
Bidhaa ya Mungu si kwenda si kama kusema nenda sokoni hapo kutukua mahembe punda au kutukua machungwa. Ni pepo hiyo, pepo ambao Mungu atakupa kwa fadhila zake na rehema zake. Na fadhila za Mungu na rehema za Mungu kwa kuipata pepo, mpaka uwe mnyenyekevu kwa mamako mwanzo kabla ya lolote. Alokuja kwa mama kutoka alikotoka nchi mpaka kuja nchi ya Saudi Arabia, Madina, mpaka Mtume ule alikuwa mwana akatembea kwa mguu, hakutembea kwa pikipiki wala kwa tukutuku. Akaja paka kwa Mtume, lililokuleta? Nimeleta unisajili jina langu, nitaka kwenda kupigana jihadi mimi kuitetea dini. Si kilele cha dini iko? Mamako na babako uko hai? Naam, uko hai. Ulivyotoka umewaacha wako vipi? Nimewaacha walia vile mimi natoka. Akamwambia mwanangu, rudi kwa iguu lilojia, urudi ukamfanye mamako na babako wanyamaze kama ambavyo umesababisha kilio. Haya maneno yatoka kwenye kinywa cha Mtume. Sisi tutaandama ramani na mapa aliyochuchorea Mtume, ama tutaandama bangi zako au tutaandama stimu zako, ili mama kwangu awe simama potelea mbali, hatia kuna yambo mmeliweka mbele na pepo potelea mbali mama. Ittaqullaha ibadallah. Baada dhalika, someni maadili ya dini yenu ili muwe wasawa na waadilifu katika safari ya maisha yenu, kwenye ambao walikuwa sababu wa sisi kuvuta pumzi za dunia hii. Alikuwa hana haki mama kushika kipua pale ukitoka ufli mbali, maskini. Na pengine ukitoka ni maiti, akalia mama, na umetoka maiti, pengine ni mnofu tu, lakini hulia mwanangu wa kwanza mimi alipita, mwanangu wa pili akapita, alia mama, na ni kijana tu mwanzo kutoka tu, usivute pumzi, usilie, ukaenda ukazikwa kabisa. Lakini na Mwenyezi Mungu akikupa salama akasimama nawe mtoto mdogo mpaka ukabaliga, kukutafutia kazi kwa makarai na kuuza njugu na kukopa hapa, maskini. Ikiingia Idi huwa hulia yeye, wana wote kila mmoja amenunuliwa nguo, mimi sijapata, la ilaha illallah. Na tayari ataka kwenda kwa yoyote kuveka cha thamani yoyote, hata nyumba ya kunsitiri yeye, ni nsitiri mwanangu naye afurahi kana vana vavacho. Leo wewe bwana ujifanya hamnazo kwa mamako, mara mamako akishtuka huko utewelwe na mke wako, mke wako kuchia vijadha pua ukichemua kama na chipweke, kisha baada dhalika unaona kwamba kuwa ataka pepo. Mko namna gani nyinyi? Mtueleweni mtakavyotuelewa, lakini tutasimama msimamo wa sawa wa maandiko. Qur'ani ikiwa imesema hivi, siyati Qur'ani mikanda makitwa cha bangi. Mionendo ya Mtume imesema hivyo, siati mienendo ya Mtume kwa sababu ya hamasa zako za Mungu. Mama ni mama, hata kama majusi, mama huabudu mshumaa. Mara ukaletewa habari mamako taabani, ni kwa kukimbia zako na za kuwazima, ukatafuta teksi iko wapi nimpeleke mamangu hospitali, na huabudu mshumaa. Hata hawa wenye kuchwambia kwamba kwa mmoja na aulizwa na time zimeisha, tasimamia hapa kwenye mengi mazuri. Babako uko hai? Sema babangu hako hai. Uko wapi? Uko mbele za haki. Mara yakarudia, amekufa babangu, lakini kifo chake kilikuwa kifo cha ujahili. Mwanangu, kwa nini kifo chake alikuwa kifo cha ujahili? Kwa sababu aliketi mpaka akafa, hakupigania kuja uhalifa duniani. Macheso. Hakupigania uhalifa. Kwa hivyo hivi nikubali mamangu mzazi ule munjua uko mbele za haki. Mimi hivi njasiri nisema kifo chake ni kifo cha ujahili kwa sababu hakutemka kuhusu ukhalifa kuja duniani. Sasa hivi sasa sisi kuingia katika misikiti, tuingia misikitini majahili au wale walioenda mbele za haki ni majahili?
Taallam falaysa almar'u yuladu aliman wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahilun. Soma, mtu hazaliwi ni msomi na mwenye usomi havi kama nzuka. Si mimi mmetafsiri tu. Kwa hivyo someni, na wazazi tuwapeni haki zao. Waislamu watukufu, hata hiki kipande cha mwisho kusema mahma yafalu al-abu fa innahu la yastati'u an yaj'ala ibnahu rajulan idh yajibu 'ala al-ummi an ta'khudha nasibaha min dhalika. Waweza kumlipa mama kwa kumtendea wema? Hebu tusimameni hapa, lakini najibisha hasha, huwezi kumlipa mama. La tastati'u dhalika, huliwezi hilo abadan abadan abadan, kabisa kabisa kabisa. Sasa tutaanza Ibn Umar katika kuendelea hii sehemu iliyobaki, lakini biidhnillahi alkarim, na niufanye ni muhadhara, na niufanye ni muhadhara wa leo tena. Nawaomba muje kwa wingi, tena hususwa vijana nyote muje kwa wingi, hususwa vijana, kwa sababu penye hapa munauelewa makosa. Na sasa nataka niwape uelewa, na Mungu ndiye mjuzi zaidi kwa msimamo nilioshika, na kama sivyo sisemi ndivyo mimi, sivyo sisemi ndivyo. Ikiwa sivyo nitasema sivyo, lakini tumekeuka mipaka wengi wetu kwa mama zetu, na mama zetu walalamika sana majumbani kwa sababu wa watoto wetu. Na nitawapa visa waqiia, situkui kisa hata kimoja katika watu waliopita, na mudhaji tu sisi tutaipata huko, lakini nitawapa visa waqiia tulivyovishuhudia na Mungu kushusha rada yake kwa wana kwa sababu ya mama zao. Ni risala kwa vijana ambao hamnazo sana. Sehemu ya pili, na hii sehemu ya pili tutamaliza kwenye kikao chetu cha baada al-maghrib, idha ahyana al-maula. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ila ilmi ya Rabb. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma ashfina washfi mardana wa marda almuslimin. Allahumma ihdina wahdi shababana wa shababa jami'il muslimin. Allahumma habbib ilayhim al-imana wa zayyinhu fi qulubihim wa karrih ilayhim al-kufra wal fusuqa wal isyan Waj'alhum min ar-rashidin ya rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Ningependa kwa heshima ustadh, afwan sana, kijana wangu mwanafunzi wangu ambaye ni khariji Jamia al-Islamia, ni matunda haya yamekuja kidogo, aje atuswalishe nisikie sauti yake ambayo nimeikosa kwa miaka mingi akiwa huko Madina ili atende tu.